Come on, let's say goodnight to your brother.
TV show ya Supernatural inahusu familia ya Winchester ambao walikuwa wawindaji wa mapepo na viumbe vyote vya giza zinazoingia katika ulimwengu dunia kutoka kuzimu. TV show yetu imebezi sana kwa vijana wawili, mmoja anaitwa Dean Winchester na mwingine anaitwa Sam Winchester. Dean Winchester alikuwa mchizi fulani vimpenda mademu na Sam Winchester alikuwa mpenda sana vitabu. Episodi ya kwanza kabisa inatupeleka miaka 22 iliyopita, yani mwaka 1983, ambapo Sam Winchester alikuwa mtoto mchanga kabisa na Dean Winchester alikuwa na miaka 4. Huu usiku tunamuona mama yao kipenzi Mary Winchester akiuawa na pepo chafu lenye macho ya njano kwa moto mkubwa sana ambao uliteketeza nyumba yao yote. Then baba yao anaitwa John Winchester anambeba Dean ambaye alimbeba Sam na kutoka ndani ya nyumba. Ila baba yao John Winchester anajua kabisa kilichomuua mke wake Mary Winchester kilikuwa ni pepo chafu lenye macho ya njano. Miaka 22 baadaye tunamuona Sam Winchester alikuwa anasomea sheria ndani ya chuo kikuu cha Stanford jimboni California. Na kwa upande mwingine Dean Winchester alikuwa busy na baba yake wakiwinda mapepo, vibwengo na vinyamkela vinavyokuja duniani kutoka kuzimu. Baadaye tunamuona Dean Winchester akimfuata Sam Winchester ndani ya Stanford na kumwambia kuwa baba yao John Winchester yupo mawindoni na hajarudi ndani ya siku kadhaa, na ni majukumu yao kumtafuta na kujua kama ni mzima au amekufa. Sam Winchester anakataa kwenda kumtafuta baba yao, anasema yale si maisha anayotaka. Anachokitaka ndani ya maisha yake ni kuendelea na masomo na kuishi maisha ya kawaida kama watu wengine. Baadaye Sam anakubali kwa shingo upande kwenda na Dean kumsaka mshua wao. Safari ya kumtafuta baba yao ilianza mara moja na ulielekea mjini Jericho, katikati kabisa mwa jimbo la California. Kuna vitu visivyo vya kawaida vilikuwa vinatokea ndani ya mji mdogo Jericho. Kuna wanaume walikuwa wanakufa na kupotea kwa kushambuliwa vibaya sana kwenye daraja la barabara moja linaitwa Breckenridge. Hapa sasa Dean na Sam Winchester wanajifanya ni maafisa wa polisi ili waweze kupata undani wa haya mambo. Kumbuka kazi ya Dean ni mwindaji wa vibwengo, mapepo na vinyamkela vyote kutoka kuzimu. Katika upelelezi wao walipata stori kuwa mnamo mwaka 1981 kuna mwanamke mmoja anaitwa Constance Welch alijiua kwa kujirusha kutoka juu ya daraja na kufa maji ndani ya mto. Na sababu kuu kabisa za kujiua ilikuwa stress baada ya kifo cha watoto wake wawili wapendwa waliokufa maji wakiwa bafuni. Na hili daraja alilokufa mwanamke Constance ndilo daraja ambalo watu walikuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Dean na Sam Winchester wanaamua kutembelea sehemu ya daraja alipojua Constance Welch. Baada ya muda mfupi wanauona mzimu wa Constance ukijirusha ndani ya maji, na muda huo wakiangalia chini ndani ya maji, gari ya Dean ambayo haikuwa na dereva lilikuja kwa kasi na kuwashambulia juu darajani. Baadaye Dean na Sam Winchester wanaamua kwenda kupumzika ndani ya motel, ambapo wanagundua baba yao alikuwepo katika motel hiyo waliofikia. Na baada ya kuingia ndani ya chumba chake wanaona mzee wao alifanya tafiti nyingi sana kuhusu mizimu ndani ya mji mdogo wa Jericho, na chumba chake kilikuwa kimezungukwa na chumvi, na hapa tunajua kuwa chumvi inaweza kuwa inazuia mapepo kuingia ndani ya nyumba. Wanagundua pia mshua wao alikuwa anapeleleza kesi ya Constance, na mara nyingi kwa kesi hizi za mizimu ukiutafuta mwili wa binadamu wa mzimu na kuchoma moto, basi na mzimu ule pia hupotea. Na hapa tunapata stori nzima kuhusu mzimu wa mwanamke mwenye gauni jeupe. Ni stori ambayo imetapakaa kwenye majimbo yote ya nchini Marekani. Ni stori kuhusu mwanamke aliyeolewa ambaye mume wake alikuwa anatoka nje ya ndoa. Kutokana na hili sasa, mwanamke huyu anapata uchizi wa muda mfupi na kuua watoto wake wote na baadaye kujiua yeye mwenyewe. Na hii sasa inasababisha roho ya huyu mwanamke ilaaniwe. Kutokana na ilaana, roho ya huyu mwanamke inakuwa inarandaranda barabarani nyakati za usiku na kusaka wanaume wanaopenda kuchepuka na kuwaua. Baadaye Sam anagundua kuwa huu mzimu wa Constance unaogopa kuingia ndani ya nyumba yake ya zamani kwa sababu ni sehemu ambayo Constance aliwaua watoto wake, na ndani ya hiyo nyumba kulikuwa na mizimu ya watoto wake wawili ambao walikuwa wanaosubiri mzimu wa mama yao Constance ili kulipiza kisasi. Na hii mizimu ya watoto wake inaochukua mzimu wa mama yao na kuingia nao ndani ya ulimwengu wa kiroho. Na hapa tunakuja kujua kuwa hii mizimu ni roho za wafu hizi ambazo walikufa kwa ghadhabu kali sana kiasi kwamba roho zao zinakuwa hazina amani na zinakuwa bado zipo duniani ili kutimiza jambo fulani. Inaweza kuwa kisasi au mapenzi au ishi nyingine yoyote itakayowapa amani. Na hapa tunagundua kuwa baba yao John Winchester aliondoka Jericho kitambo sana, ila aliwaachia kitabu chenye ramani ambacho inaonyesha alielekea sehemu moja inaitwa Blackwater Ridge kwenye jimbo moja linaitwa Colorado. Na hapa sasa Sam Winchester Anasisitiza kuwa hatokwenda huko Colorado na kazi yake imeishia hapo kwa sababu ana interview ya kwenda law school ndani ya masaa 10 yajayo. Dean Winchester anaamua kumpeleka Sam Winchester nyumbani kwake, ila kuingia ndani sasa anakuta demu wake anaitwa Jess, naye amekufa kifo kama cha mama yake, yani kajeruhiwa na mwili wake upo juu kwenye paa na unawaka moto, na huo moto uliunguza nyumba nzima, na kama tunavyojua hii ilikuwa kazi ya yule pepo mchafu mwenye macho ya njano. Kutokana na hili sasa, Sam Winchester anaamua kuacha shule na kuungana na kaka yake Dean Winchester ili kumtafuta baba yao alipo na pia kumtafuta huyu pepo mchafu mwenye macho ya njano ili walipize kisasi. Tukutane tena kwenye episodi inayofuata. Stay tuned.